Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV pamoja na Zainab Online TV, usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kucomment ili kuendelea kuonyesha upendo. Huko China zimepelekwa nakala 1000 za tafasiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kichina. Yaani Qur'ani hizi zimetafasiriwa kwa lugha ya Kichina. Nakala 1000 za tafasiri hiyo ya Kichina Qur'an tukufu zimechapishwa hivi karibuni na kusambazwa miongoni mwa Waislamu wa China. Nakala asili ya tafasiri hiyo iko katika jumba la makumbusho la Taipei, mji mkuu wa Taiwan. Tafasiri hiyo ya Qur'an tukufu iliandikwa na Haji Abdul Rahman na ina maelezo kuhusu baadhi ya aya. Inaaminika kuwa Uislamu uliingia nchini China katika karne ya 7 ya miladia, ambapo Waislamu ni karibu 10% ya watu wote nchini China, na baadhi ya takwimu zinaonyesha kuwa kuna Waislamu milioni 150 nchini China. Na hiyo ndio habari ambayo leo nimeamua kukusogezea mtazamaji wa AJ pamoja na Zainab Online TV ili uweze kujua ni nini hasa ambacho kinaendelea. Qur'an tukufu ambayo imetafasiriwa kwa lugha ya Kichina sasa tayari nakala zake zimeshasambazwa nchini humo, na nchi hiyo au wakazi wa nchi hiyo wanaendelea kuijua Qur'an kwa undani zaidi kwa sababu tu tayari ipo katika lugha ambayo wao wanaitambua. Hakuna kitu kizuri ambacho utakuwa unakisoma alafu unakielewa kwa undani zaidi au kikiwa katika lugha yako ambayo wewe unaizungumza kiufasaha zaidi. Endelea kusubscribe, endelea kushare, usisahau kucomment ili kuendelea kuonyesha upendo. Mimi ni Hudi Hudi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.